Reke tweterere kindu kiume haha tugithie. Githie atia? Ĩni hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ingĩenda. Ngerorera footage handũ ha.
Itarudi chini na mama atapona. Umemtembeza hospitali kama ngapi?
Wakati huu sio kama ule ulikuwa wa zamani, wakati watu walikuwa nyuma, ati ni lazima ukitibiwa uwe na
In solidarity.
Wamatangi Foundation. We have no problem. Hata mimi niko na foundation yangu. Kila mtu hapa kuna foundation yake. Lakini mimi ninaomba governor Wamatangi, ninakuomba udelink Wamatangi Foundation from the activities of the county government. Delink. Now, here I have a governor. Yeye anataka kuwa chief officer, anataka kuwa waziri, anataka kuwa chief officer, anataka kuwa departmental head, anataka kuwa sub county admin, anataka kuwa ward admin, anataka kuwa MCA. Surely, where are we heading, honorable members? We are joking, but we will support our governor. He should work with us and we work with him. Zile pesa zimewekwa za bursary in this financial year, zile tulikuwa supposed kugawa ni 100 million. But my governor ameandika, alisema wakati ya ni Mashujaa Day, Jamhuri Day, alisema tutagawa 200 million. Nauliza nikiwa chairman wa education, where is the other 100 million? Because ile pesa iko pale is 100 million. So he is taking us in conflict. Our people are expecting to gawe 200 million, but we only have 100 million.
Mojawamo ilikuwa ni basari ambazo watu wanagoja basari kule mashinani, watoto wanarudi shule na hakuna basari ambayo imeweza kupeanwa, ama hatuna habari ya kwamba hiyo basari inapeanwa lini. Lakini ile ambayo imetukera zaidi ni kwamba hata hiyo basari wakati itapeanwa, wanataka kutumia foundation inaitwa Wamatangi Foundation. Sisi ndio tulichaguliwa na watu wa Kiambu. Watu wa Kiambu sisi ndio wanauliza maswali. Ikifika ni mambo ya basari, wazazi wanakuja kwetu manyumbani, hawaendi kwa wale watu wa Wamatangi Foundation. Na sisi tulikuwa tunataka kuambia governor apeane basari kulingana na vile imenakiliwa katika kisheria. Sheria imesema kwamba ma MCA ama ward zitapata basari asilimia ya 85 na asilimia 12 zibaki kwa ofisi yake, aweze kujua ile asilimia anafaa kutumia hiyo group ya Wamatangi Foundation ni asilimia ya 12, si asilimia ya 88 na 5. Kwa nini tulikuwa tunapitisha ma CEC kama CEC hawezi fanya kazi? Ati kazi yote lazima ikuwe kwa governor. Ukipigia CEC wa barabara, tinga tractor ya kulima barabara lazima ukuje kwa governor. Na hiyo kazi sisi tunaona ni kazi ngumu, na hiyo kazi itakuwa haiwezekani hapa Kiambu.
Siku ya leo ilikuwa ni kukuja kumwambia maybe hajuangi kwamba anafanya na illegal groupings hapa Kiambu, ili kutoka hapo tukiona bado wataendelea na kufanya na wale kazi, sisi kama wabunge tuko na sheria yenye tunaweza tumia kuhakikisha tumefurusha hao watu hapa area ya Kiambu. Mumeona governor saa hii bado amebeba mambo ya campaigns kwa ile gari mnaona za NHIF, hii nini anafanya NHIF, bado amebandika picha kwa gari zake ili watu waone na ni gari za county. Sisi tunataka kusema hatukubaliani na kuwekwa kwa picha za gavana kwa gari za county endapo zinafanya kazi ya county, na hiyo tunasema sisi kama wabunge tumekataa.
Majina yangu ni KT Kamau Thumbi, MC wa Muguga. Anatumia Wamatangi Foundation, anatumia pastors wa kanisa na kila mtu ana kazi yake. Wana mapastors wa Muguga ni wengi sana, akichukua watatu ama wanne na hizi kanisa zingine na pastors wengine. Kwa hivyo kuna mtu mmoja amechaguliwa Muguga na anaitwa KT Kamau Thumbi, MCA wa Muguga. Kule kwingine kuna yule amechaguliwa. Kwa hivyo tunaomba governor afuate sheria ya kwamba bursaries zitoke na zitoke sasa. Shule iko karibu kurudiwa sasa, tunataka atumie ile njia inayofaa kisheria.
In the whole world there is a logistic officer wa Wamatangi Foundation. Kama kwangu Ting'ang'a, yeye anaenda mashinani na anasema Mwaura hana responsibility ya representation at the ward. Surely, surely I niliitisha kura, niliomba kura, nikapewa. Huyu ni appointed. Is he recognized within the act? He is not. And I will bring a motion in the assembly to kuuliza hiyo whether they are constitutionally recognized.